E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa. Baada ya hii video bwana Diamond Platnumz akiongea na Montana, jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akiflow Kiingereza, watu wamekuja hapa na kuanza kutia komenti zao na nadhani tuiangalie hiyo video.
Ripping and running, we about to go to the spot, then we go to the studio.
Yeah, man. You told me I was supposed to come out last night, but damn, I was fucked up. I couldn't.
Oh, okay.
But I saw you guys were time last night.
No, we had a blast, man.
I know, my brother, no, my brother. So just let me know when you guys are free, I can pull up. Anytime when you guys are done, I pull up.
Yeah, so what they was trying to do, so I can know exactly.
I don't know. It depends what makes you comfortable, but to me, I'm comfortable. I've got different couple of tunes, different couple of songs, and then we select, we check which one. But as long as we got the global one.
Yeah.
Yeah, 'cause
So they was trying to do like what, to pick a record?
I think whatever makes you comfortable. Me, I'm afraid I can do. I've got a couple records already.
Okay.
Yeah, I can play for you. I can come play for you. I've got a couple records with different artists, mine as well. So I think we can check whatever the one that can give us a big record. The point is to get the big record, bro.
Once we pick it, it's gonna go big.
Yeah?
Yeah, once we pick it. You hear me?
Yeah, yeah, I can hear you.
Yeah. Nah, once we pick it, the record gonna go big, you know?
Yeah.
Ripping and running, we about to go to the spot, then we go to the studio.
Yeah, man. You told me I was supposed to come out last night, but damn, I was fucked up. I couldn't.
Oh, okay.
But I saw you guys were time last night.
No, we had a blast, man.
I know, my brother, no, my brother. So just let me know when you guys are free, I can pull up. Anytime when you guys are done, I pull up.
Yeah, so what they was trying to do, so I can know exactly.
I don't know. It depends what makes you comfortable, but to me, I'm comfortable. I've got different couple of tunes, different couple of songs, and then we select, we check which one. But as long as we got the global one.
Yeah.
Yeah, 'cause
So they was trying to do like what, to pick a record?
I think whatever makes you comfortable. Me, I'm afraid I can do. I've got a couple records already.
Okay.
Yeah, I can play for you. I can come play for you. I've got a couple records with different artists, mine as well. So I think we can check whatever the one that can give us a big record. The point is to get the big record, bro.
Once we pick it, it's gonna go big.
Yeah?
Yeah, once we pick it. You hear me?
Yeah, yeah, I can hear you.
Yeah. Nah, once we pick it, the record gonna go big, you know?
Yeah.
Huyu aliyeiposti akaja akasema kwamba mashallah, Kiingereza anakijua sasa hivi. Anasema ile ni nepi au nimeona vibaya. Mwingine akaja akasema kwamba amekuwa mweupe kweli siku hizi, kwa sababu kwamba kwani kuna shida jamani. Mwingine akasema pia kwamba anaongea na Freemason mwenzake, kwa sababu kwamba wivu tu, kwani hujui boxer. Mwingine akaja akasema kwamba chupi ya chuma. Mwingine akasema kwamba kashazoea sasa hivi, kwa sababu kwamba wewe unayapitia kwenye maumivu makali, mahangaiko ya dunia na matatizo mbalimbali ambayo huwezi kushia na mtu. Mwenyezi Mungu akukumbuke, akupe tulizo la moyo wako, akuondolee shida na mahangaiko yote ya dunia, akupe furaha pia. Akasema pia kwamba huyu French Montana naye ni wa P Diddy. Akaja akasema mbona Pampers jamani, ila P Diddy. Kwa sababu kwamba nepi gani tena jamani? Kwa sababu kwamba kavaa Pampers. Kwa sababu kwamba mbona kawa mweusi hivyo? Kwamba mbona kawa mweupe hivyo, au ndio pesa sabuni ya roho. Akasema kwamba ila Kiingereza cha Harmonize hakiwezi. Akasema kwamba Kiingereza gani kwani? Akasema kwamba ila huyu jamaa. Akasema kwamba kweli Kiingereza ni kigumu, mara akae mara asimame ajikune, anajichanganya, anaongea cha Marekani wakati hawezi. Kwa sababu kwamba Mwarabu na Mswahili wanaongea Kizungu. Akasema pia kwamba anasema kwamba anamshinda Kiingereza mimi mtoto wa miaka 14 ninavyoongea Kiingereza.
Huyu akaja akasema pia kwamba mkiambiwa Didi kala mzigo jamani. Yakasema pia kwamba safi sana. Yakasema pia kwamba uone kaulizwa akasema ehe. Yakasema kwamba pesa sabuni ya roho jamani. Kwa sababu kwamba ameanza kwamba umeanza vizuri umemaliza vibaya. Mimi nimeona kama Pampers. Huyu akaja akasema pia kwamba acheni hivyo, Diamond Platnumz atabaki kuwa namba moja tu, sio mnaropoka tu kila anachokifanya mnakaona kabaya. Yakasema pia kwamba ila mbona anaitikia kiha eti ehe. Yakasema kwamba Diamond Platnumz live mbona huu kubwa hana jamani. Yeah, so hapa anasema kwamba ukimwona live hana huo ukubwa. Huyu akaja akasema akiulizwa unakuja saa ngapi ndio uchawi unapoanzia hapo. Anasema achelewi kusema time second. Huyu akaja akasema da, kwa sababu kwamba mishipa ina msimama. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba mwenye anataka zile video niko nazo 300, anasema tugawane dhambi, lakini nawakumbusha tu wanaume wembamba mbinguni wana kiti chao. Akaja akasema fanya mpango nitumie hata mimi, kwa sababu kwamba nitumie best, kwa sababu kwamba ya Beyonce fanya jambo. Yakasema pia kwamba hiyo editing angalia vizuri hiyo boxer inabadilika rangi ghafla kutoka kwenye nyeusi hadi kuwa ponpon. Acheni kupotosha watu, maana wengine hawapendi kufikiria, mnawapa dhambi za bure bure tu. Yakasema kwamba una mapenzi hata shetani angeyaogopa. Kwa sababu kwamba angalia vizuri then we mwenyewe utasema angalia anavyoinuka. Jamani. Yakasema kwamba tunanunua simu used. Yakasema kwamba mbona kama Mwambido amevaa baby check diaper.